Mimi nimesema kwamba shida ya utekaji iko hapa, shika ya utekaji iko hapa. Mimi siamini mtu aniambie basi kwamba askofu, vyombo havina taarifa kabisa. Mimi nitashangaa, nitaona basi tunakaa sehemu sio salama, kwamba hakuna taarifa kabisa. Mimi naamini na nasema hivi kwamba inawezekana kukawa kuna taarifa, lakini pengine wakifuatilia, wanafuatilia, wanafuatilia, wanakuta hapa kikundi kilichomchukua huyu si idara ya usalama wa taifa, sio polisi, sio jeshi la wananchi, sio magereza. Ka kikundi fulani kametengenezwa na mwanasiasa fulani kwa ajili ya faida zake za kisiasa. Wakigusa wanaambiwa shh, si atafukuzwa kazi. Na afukuzwe kazi. Unaacha. Kwa hiyo utajikuta tuko namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hebu angalia tukio la Padri Kitima, Father Kitima. Father Kitima amekuwa mkuu wa University ya Sauti pale Mwanza. Father Kitima ni kiongozi wa kiroho mkubwa, anashambuliwa, anapigwa. Katekista mmoja kule naye kashambuliwa, akapigwa. Watu wanaondoka hivi hivi mbele ya macho yetu. Ili jambo haliwezi kukubalika. Na mtu anayesema kwamba sasa wewe Gwajima ni mwana CCM, kwa nini unapinga? Kwa nini wana CCM wanakubali kuteka? Wana CCM ndio tunateka sisi. Hatuteki CCM. CCM hatuteki watu. Na mwana CCM yoyote wa kweli lazima akasirishwe na jambo hili na aseme jambo hili haliwezi kukubalika. Sasa natoa mfano sasa. Ikatokea Abduli, mtoto wa Mama Samia, wa mwenyekiti wangu. Wamekuja watu wamemchukua, wameondoka naye. Kesho kaokotwa hana macho. Unachukuliwa kwenye basi na watu wanaona, kesho unaokotwa huna macho. Sasa how would you feel? Utajisikiaje? Ikatokea mtoto wa Askofu Gwajima, mtoto wa Askofu Gwajima Jordan amechukuliwa, ameondoka naye, kesho anaokotwa hana macho. Mtoto wa Majaliwa, Kassim Majaliwa, waziri mkuu, anachukuliwa, kesho anaokotwa hana macho. Anafatwa ndani ya nyumba, kwa mfano ni kama ilivyokuwa kwa Mdude, amefatwa ndani ya nyumba, watu wanavunja, wanavunja, wanavunja nyumba. Mke wake anaona mume wake anavuliwa, anapigwa si nyundo au nini. Halafu baada ya siku unaona michirizi ya damu, ameondoka hivyo. Ni mtoto wa nani huyo? Ni mtoto wa Wambura IGP. Ni mtoto wa DGIS. Ni mtoto wa mkuu wa jeshi la wananchi. Hivi kweli inawezekana hivyo? Haiwezekani. Kwa nini sasa tunaona hao wanaopotea kana kwamba ni mbuzi, ni kondoo? Lazima tufike wakati, mimi naamini si vyombo vya dola vinavyofanya haya, kwa sababu vyombo vya dola they are competent enough kufanya mambo bila kuacha trace. Chombo cha dola kinajitambulisha kwenye hoteli ya kimataifa kama Serena, sisi ni polisi toka ndani. Halafu huyu mtu anakuja, amekuja kuokotwa kesho. Huyu dada wa Kiganda huyu Agata Atuhaire anasema nimeona kwenye YouTube hata amevuliwa nguo zote, halafu anapigwa pigwa sehemu za siri na watu waliojitambulisha kama vyombo vya dola. Hiki kitu ni aibu kwa nchi. Hatuwezi kuwa na watalii siku zijazo, hoteli zetu haziwezi kuaminiwa, mahusiano yetu yanaharibika. Mimi siwezi kukaa kimya. Wale mnaokaa kimya kaeni, but I can't take it. Siwezi mimi kukaa kimya. Tanzania ni yetu sisi sote. Tanzania kwanza, anything else follows.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno. Tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa: 0740 797 598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.